Ni Jumamosi ya tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2025. Wananchi wanarudi tena uwanjani kuvaana na TP Englebert Mazembe kutoka Kongo. Wananchi kutuambia basi tutakwenda kuwasikia hapa. Niko na mwenyekiti wa tawi la Yanga Bigwa mkoani Morogoro. Tumeanza safari pamoja na sasa tuko Msorwa tunaelekea Dar es Salaam. Yeye anatuambia malengo ya timu, nini leo kinafanyika ili kusudi waweze kupata ushindi. Kazi yangu mimi na wewe mtazamaji wetu ni kuwa karibu na Niyopalu TV ili kusudi uendelee kupata habari bora, na habari bora unapata kwa kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Mwenyekiti, mambo vipi?
Mambo safi. Unaendeleaje?
Kwema. Kwanza hongera, naona gari imesheheni, watu wana jezi, furaha ya kutosha.
Kwa wananchi hili ni jambo letu la kawaida, kila mechi inapotokea, na sisi kama tawi la Bigwa ni lazima tutoe gari ili kwenda kuisupport Yanga.
Young Africans nyuma ya TP Mazembe kwa pointi 1. Mazembe ana pointi 2, lakini kinara wenu ana pointi 9 ambaye ana uwezekano mkubwa sana wa kufuzu. Anayefuata ana pointi 4, MC Alger. Nini matarajio yenu? Mchezo utakuwa wa aina gani kusudi muweze kupata matumaini siku ya leo?
Kwa mchezo leo tuna imani na timu yetu na tuna imani na kocha wetu na tuna imani na viongozi wetu kwamba safari hii tutafanya vizuri, na ndio maana kwa leo tumejitokeza kwa wingi ili kwenda kuisupport timu yetu tupate pointi tatu muhimu ili tusonge mbele.
Mmepoteza mechi mbili katika hatua ya makundi, mechi za awali. Leo mmepata sare moja, mnakwenda kuanza nyumbani tena. Kumbukumbu zinasema nyumbani mlipoteza. Leo mnarudi nyumbani kuanza kampeni rasmi ya kufuzu. Unaona mchezo utakuwa ni mgumu kiasi kwamba mtashindwa kupata pointi tatu tena, au mnaweza mkapata ili hali muendeleze mwendelezo wenu ule mzuri wa msimu uliopita?
Kwa Yanga Africans sio mara ya kwanza kwa mechi za awali kupoteza. Tulikuwa kwenye vitisho kupoteza mechi za awali kwa ugenini, lakini tuliporejea tukajipanga vizuri, tukachanga kadi zetu vizuri na hatimaye tukapata ushindi na tukafika mpaka fainali.
Kocha amesema anaweza akamkosa Clatous Chota Chama, Max Nzengeli pamoja na wengineo. Je, unaona kutakuwa na ugumu kukosekana kwa nyota hao kwenye kikosi cha leo?
Kwa Yanga Africans kwamba kwa kocha wa sasa hivi hana mtu maalum anatumia kutumia, lakini kukosekana kwa Chama au Max Nzengeli haitalifanya Yanga ikiwa na ugumu. Kuna wachezaji wengi na kikosi kipana, na kila mchezaji akipata nafasi anaitumia nafasi yake kadri inavyowezekana.
Unalizungumzaje pila gusa achia twende kwao?
Kwa sasa hivi kila anayekuja mbele yetu akumbuke kwamba akikoswa sana atapigwa bao tatu, lakini tatu na kuendelea.
Leo tunaanza na tatu.
Leo tunaanza na tatu, lakini Mungu akitujalia tunaweza kupiga hata nne.
Una matarajio yako, unatamani nani uone anakufungia goli la kwanza ama zaidi?
Mimi kwangu kwa kuwa kila mchezaji kati ya wale 11 yoyote yule, hata Diarra anaweza akafunga. Kwa hiyo yoyote yule anaweza kupatia goli.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Bigwa Morogoro, alikuwa anatuambia. Mimi ni Joseph Muhigwa Junior au Baba Risa, lakini nyuma ya kamera niko na Abdara, yeye anatuendelea kupata picha nzuri zaidi kutokea hapa Msora. Tuko njiani tunaelekea Dar es Salaam. Tukifika kule tutakwambia mambo mazuri zaidi, tutakuletea karibu ili kusudi uendelee kupata burudani zaidi kila wakati. Asante, chao, tuonane baadaye.